Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV, mimi ni Mtawa Oji na hii hapa ni fahari yako ya kila siku. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, turn on notification uwe wa kwanza kupata zote breaking news kiganjani mwako. E bana, moja kati ya story ambazo ni trend sana huko headline ilimhusisha msanii wa kizazi kipya kwa Nyaru Flavor aliyejulikana kwa jina la KD Mnyama. Alikuwa ni mshikaji ambaye alikuwa anatisha kinoma kwenye kundi la Grand Music. Najua hili jina sio ngeni kwako bana. Mshikaji alitambulishwa na sanaa ya hapa nyumbani miaka ya huko nyuma 2019 kwenda 20, walianza kuachia magoma yao ambayo yalibamba kinoma noma, na miaka kadhaa iliyopita hapa hilo kundi liligawanyika kwa pande mbili. Kuna washikaji wakaenda upande wao na wao wakabaki upande mwingine. Na siku za hapa usoni kulikuwa na taharuki baada ya kupata taarifa kuwa KD anaumwa kinoma noma. Mshikaji alipata hali ya magonjwa ambayo yalimpelekea kusimama kwa muda mrefu kwenye sanaa ya mziki. Lakini ile jana kuna clip video ambayo imeenda sana viral kwenye mitandao ya kijamii ambayo ikimuonesha KD Mnyama akiwa anaimba. Watu wakawa na matumaini kwamba mshikaji kashapona na sasa hivi kasharudi kwenye sanaa. Tukaona sio mbaya kama vile familia ya Alobo Vibes TV, tuje tuishi naye, tujue nini kinaendelea, nini kiliendelea na nini kilichopo mpaka sasa hivi. Kaka mtu, kumbatia fahari yako. Mimi ni Mtawa, karibu. Habari KD?
Poa brother.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Pole sana mzee.
Asante nisha.
Pole tena.
Asante sana.
Of course kwa kuonekana tu unaonekana kwamba vile bado bado sana licha ya kuwa na wafadhali.
Bado sana sema tu Mungu anasaidia kidogo.
Okay.
Na kwa afadhali.
Heri ya leo kuliko ya jana, si ndio? Okay.
Mnyama mnyama.
Elema ekose ya angata ele yobe. Nibwe ebota ati omboke ye de mobe. Tamuse ewa lombia la kibele mba bembe. Tamutende wizigenge wa bile bile hembe.
Baba akawa ananiambia mpende Mungu, mpende baba, mpende Mungu.
Baba yako ule? Okay.
Naona kama ni miayusho.
Unamwona kama.
Momono mtumishi Majaliwa nake. Ako ile na make. Mundu ndeche dikisoni nake. Pino mkampito le nake.
Mara nyingi watu wanakuwa hawaamini kama vile wanasanaa ni watu ambao wanaweza kawa na imani kubwa sana kwa Mungu. Sawa, lakini nimesikia umetaja hapo Mungu anasaidia. Wewe na Mungu wako mko vipi? Yaani ukaribu uko sana au vipi?
Ukaribu upo lakini kwa upande wa dini haupo sana. Lakini kutaja Mungu au kumuomba sehemu yoyote ile ni kawaida yangu. Lakini kusema kwamba ile mara kwa mara unione nipo kanisani ndo hapana hiyo. Labda watu wanaweza kafikiria kwa upande wa huko ule haendagi kanisani, mbona anasema vitu kama hivi? Lakini Mungu sio wa kanisani, sehemu yoyote yupo.
Mungu yuko kila sehemu. Na kila aliye na pumzi basi ana Mungu. Alright, KD, tuzungumzie hali nzima ambayo ilikutokea, maana tulipata taarifa kwamba unaumwa, tukatamani kujua. Sawa, hiyo hali ilianza vipi na ulisumbuliwa na nini na ilianza muda gani?
Nilipewagwa sumu. Sumu ndo ambayo nilipewagwa. Najua ndo kitu ambacho kilinisumbuaga sana. Hiyo sumu nilipewagwa afu ikawa inachanganya tumbo. Tumbo ikawa kama inauma uma fulani. Mwili ukaenda unaishaisha. Tulipoendaga kupimwa kule ikaonekana ni hiyo hiyo sumu. Muda naweza nikasema hivi ni kitu cha mwaka hivi toka nimepewa hiyo sumu. Nilitibiwa tibiwa nikapata wafadhali. Huo afadhali baada ya siku ngapi tena hali ikawa imerudi kama hivyo. Ndio maana mlionaga mama amepanda kwenye media kule kusema vitu kama na vile.
Kwa tuseme sumu ndo chanzo cha magonjwa yako. Na kwa tafiti na mlivyokaa mkafikiria na mkajifunza mazingira na the way ulivyotembea, mliweza kubahatisha au kujua mtu ambaye alihusika na hilo swala?
Hapana. Hatukufuatilia huko sana, hatukuingia huko sana. Kwa sababu tungejuaga kwanza ingekuwa fujo na watu. Kwa sababu siwezi nikapenda kuona mtu ambaye anataka kuniharibia mimi yupo nikose kumfanyia kitu kibaya. Lakini akili yetu haikuendaga huko sana, tulizingatia tu kwenye kutibiwa.
Kuna msemo unasema kwamba Ukitafuta mchawi ni nani ni kuongeza tatizo. Na hisi huko ndo ambako mlikimbia sana, si ndio? Hamkutaka kuongeza tatizo.
Inawezekana ni kuongeza, upande mwingine ni kupunguza hivyo hivyo, kwa sababu anakuambia sheria siku hizi kama ni ya Musa, ndo Musa, ukiua na wewe unauawa. Hiyo ipo. Kwa labda tuzidi. Kuna wengine unaweza ukauawa, ndugu zako wakatafuta wakaja kupata mchawi wakamuua kupitia huko wanavyosemaga semaga, wanaenda eti tunaenda kutafuta, lakini wengine wakienda huko wanashindwa kutokana sana nguvu ambazo utakutana nazo huko.
Hizo imani wewe unazo
Imani za
za kusema kwamba uende utafute mchawi ni nani ili ulipize kisasi?
sina hela wala, lakini nikipata yani nikipata tu hela lazima nimtafute nimpate ni nani.
Okay. Right. Hebu tujifunze sasa hali halisi ya maisha na hichi ambacho kilitokea kwako. Umejifunza kitu gani na ni kitu gani ambacho ulibaki nacho kichwani baada ya hii situation ya kupewa sumu, ulivyohangaika, ulivyo struggle? Ni watu wa aina gani ambao walikuwa na karibu na wewe ukiachana na familia?
Sumu nilipewa kipindi niko na wenzangu kina Nyago kule na Paka. Nafikiri ndo watu ambao walikuwa karibu na mimi.
Watu ambao walikuwa karibu na wewe.
Ndo watu walikuwa karibu na mimi mpaka kutibiwa. Baada ya familia, kwa sababu familia ndio ilianzaga kipindi hiko. Kuona ule mganga ambaye alikuwa ananitibu alikuwa amepewa hela na familia. Kuna mambo kama yalimtokeaga matatizo ya familia kule. Ndugu zangu na wao wakawa wametoa za kwao, tukaenda kwa mganga mwingine. Ndio mtu ambao ndio watu ambao walikuwa nao karibu, lakini tofauti na hao sikuonaga wengine.
Familia ya wanasanaa, watu ambao labda walikuwa ni mashikaji zako mtaani, hakuna mtu yote ambaye aliweza kusimama bana, acha angalau mimi niweke mkono kusupport mshikaji wetu aweze kupona kwa ile ambalo linamkuta.
Kwanza mimi mtaani sinaga marafiki. Nina wale wana tukikutana vile vyange ni sawa kama tutasimama muda pale tunapiga story hizo hivyo. Lakini watu wangu wa karibu sana walikuwa ni hawa watu wa muziki hawa. Tena Grand Music, sio eti watu wa muziki wakina Wizgang wakina nani, hapana.
Grand Music. Ndio watu ambao walisimama na wewe kwa ile. Ndio watu ambao walisimama na wewe kwa ile.
Hao wakina Nyago, mabosi huko Ulaya, vitu kama na hivyo.
Wakina Nyagdi kama hapo tunavyomuona. Right. Kwa familia ambayo ilisimama na wewe, nikizungumzia familia nazungumzia mashikaji zako wa muziki, pia familia kiundani, yani nikizungumzia wazazi, kaka zako, sijui ndugu zako wengine. Sawa. Kwa hicho ambacho wamekifanya kusimama na wewe na Mungu akasaidia kweli ukaweza kupata wafadhali mpaka hivi tunavyokuona. Una kitu gani cha kuambia au una kitu gani cha kuweza kuwaelezea kwa kile ambacho walikifanya kwa the way walivyojitoa kwako wewe?
Mimi nishukuru tu, niwashukuru kwa sababu kwanza kitu cha familia ukipata tatizo ni hawawezi wakakuachilia. Kwanza hiyo ni lazima kwa mtu yoyote ule. Tuseme tu kwa wazazi wangu, ndugu zangu wa karibu, hiyo ni lazima, sio ombi kukaa na mimi karibu. Lakini nitashukuru, sio kwamba kwa sababu ni lazima ndio nisiwashukuru, nishukuru. Mungu azidi kuwajalia wawe na moyo kama huo, japokuwa hata kipato ilikuwa ni changamoto, lakini tulipambana hivyo hivyo tukawa tumefanikisha. Na ndugu zangu wengine hawa wana sanaa nishukuru sana kwa sababu ni vile tu walikuwa na ule moyo kuona ndugu yetu huyu ambao tumeishi naye, tumefanya naye vitu vingi, ili aje kupata shida na sisi tuna kidogo kile cha kumfanya yeye arudi kama alivyokuaga. Kwa niwashukuru tu, niseme nimeshukuru sana na nilifurahigi kuona wamefanya kitu kama kile.
Okay. Watu wengi hatukutegemea kama ulivyosema kwamba wakina Young Ruler, wakina Nyagomeni wanaweza wakasimama na wewe kwa hili hapa. Sawa, hatukutegemea kwa sababu tulifikiri baada ya Grand Music kugawanyika mara mbili, nyie mkaenda upande wenu na wao wakaenda upande wao. Tukafikiri labda hakuna uhusiano wote ule ambao unaendelea kati yenu na hatukutegemea kama vile mnaweza mkasaidiana. Labda watu wangependa kujua ambao wako nje na maisha yenu ya kawaida. Sawa? Wangetaka labda waweke wazi kwamba labda baada ya Grand Music kuharibika haikuwa sababu ya ninyi kuvunja ule ushikaji wenu, si ndio?
Baada ya Grand Music kuvunjika ilikuwa sababu ya kuvunja ule ukaribu wetu. Maana tulikuwa tulishakuwa na ukaribu mwingi sana. Yaani mpaka mtu akipata tatizo kabisa tunasimama, yani zaidi hata ya familia wa ndani. Kwa ukaribu ulikuwepo mpaka leo hii, kule kutembeleana kupo, mawasiliano yapo kwenye simu, Kwa hiyo niseme yale mambo ya mtandao watu wasiyawekea akili sana, na wanaweza kawekea akili sana kwa sababu ndio vitu ambavyo wanaviona muda wote. Lakini muda Nyago akija kunitembelea au mimi nikienda kumtembelea, watu wanakuwa wao hawaoni, wanafikiri tu yule anapita zake, si anapita yeye, kuna njia nyingi, au Nyago anapita zake anaenda kwa spa huko. Mawazo hivyo watu wanaweza kawa nayo, lakini wasijue kwamba mtu amekuja kunitembelea au mimi nimeenda kwake. Tuseme ule ukaribu upo, wale tulishikanaga kama ndugu na ndio hivi tupo.
Right, maybe niende kwanza kwa Young D hapa nijaribu kuongea na wewe kidogo. Tumeweza kumsikia KD kama vile brother wako wa muziki, ni mtu ambaye mmekaa pamoja kijamii pia kisanaa. Baada ya kusikia yote ambayo alitokea au na baada ya kupata taarifa yote ambayo alitokea, kwa sababu tulipata taarifa kwamba ilifika hatua watu wakawa wanaishi bila matumaini ya kuwa na mshikaji tena kwenye sanaa ya nyumbani. Sawa, lakini tumeweza kuhamasika na kuona amepost clip anaimba, na wewe pia kama vile umeshika chorus kwenye ile ngoma. Hii hali imekujenga vipi na umejifunza kitu gani kwa kile ambacho kilitokea ndugu yetu?
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba kwa ndugu zetu ambao walijitolea kwenye kutusaidia, tuseme kwanza niwashukuru wenyewe, alafu nashukuru tu watu ambao walikuwa pamoja na sisi mpaka ndugu yetu amesimama tena kama hivyo. So alafu kitu ambacho mimi nimejifunza kwamba sio kila binadamu wa kumwamini. Na sio kila kitu ambacho kitakuja mbele yako kwamba ukiamini kwa haraka zaidi sana. Cause unaweza kumwamini mtu sawa, yani sio ndugu, namaanisha sio ndugu, sio rafiki, sio mtu yoyote yule. Cause hujui mtu gani ambaye anaweza akakuumiza. Maana sasa hivi hata mandugu wanarogana, wanakuroga, hata mtu, yani hata baba anamroga mtoto ambaye amemzaa. Kwa hiyo sio kila mtu akumwamini, ndio kitu ambacho nimejifunza kwa maisha yangu.
Asante sana. KD, tuweze kumaliza na hili hapa. Tumefarijika sana kuona clip video ukiwa unaimba. Ile ni swala ambalo limetufariji sana, maana ni kama mwaka hivi na yani mwaka na miezi kadhaa imepita kuelekea miaka miwili toka umefanya kazi za mwisho, na tumeona umepost clip tukana matumaini maybe ndio umerudi sasa kwenye sanaa au bado bado sana.
Kwa sana matumaini ya kurudi hapo. Amwe na hayo matumaini mpaka muone hiyo clip kuna asilimia wa kuniona ninaendelea na kazi. Ndio.
Okay, maybe tuweze kulifunga sasa hili hapa ambalo tumelianzisha. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao walisimama na wewe mwanzo mpaka mwisho nje ya ndugu na familia ya Ground Music? Maana najua kuna watu wengine tu, watu baki tu anaweza kujua mshikaji yule anapitia ile, hata basi mimi ni support hapa, hata kwa mawazo, hata kwa huruma zake tu, and na pia watu ambao walikupenda kupitia sanaa, pia watu ambao wanakutizama kupitia Alobo Vibe, una kipi cha kuachia kama vile usia au ujumbe kabla kumaliza hili hapa?
Kwanza nishukuru kwa ndugu jamaa na marafiki kwa kitu ambacho alikifanya hapa karibuni hapa. Kwa kunichangia ili nipate matibabu nipone, kwa sababu katikati ya watu ambao walitoa mchango wengi ni mashabiki, ni watu ambao wanapenda kazi yangu, na walifanya vile ili mradi waendelee kuona zile kazi, zile burudani. Bwana KD, vipi, ngoja tufanye hivi ili uendelee na kazi, sisi tuendelee kuburudika. Niendelee tu kuwashukuru, niseme tu asante, na sina cha kuwalipa, Mungu ndo atawalipa huko, lakini nimeshukuru sana. Na kingine nafanya hivi lakini support kidogo inakuwa iko hivi. Inakuwa kama kidogo inayumba yumba hivi. Lakini kama kuna mtu atajitokeza bwana, KD njoo sasa tuanze kazi rasmi. Mimi niko tayari, nipo muda wote tafanya. Kuna mangoma yapo, sio hiyo tu ambayo nimeweka hapo, kuna mangoma yapo. Kama watajitokeza mmoja aje tufanye, nipo zangu tayari. Sio kwamba sina manager, manager ipo, lakini kuna kidogo kama Viswahili vinakuwa vingi vingi hivyo.
Kona kona nyingi sana. Asante sana kwa time yako.
Asante.
Young D, tuweze kumaliza na hili hapa. Umejisikia vipi baada ya KD kurudi kwenye kazi bwana? Na ukashika chorus kwa ngoma ambayo I think inaweza ikawa ni ya kwanza kutoka baada ya yote ambayo ilitokea.
Hii nyimbo ni ya kitambo sana, sio sasa hivi. Alafu sio kama ndo amerudi kikazi sana kivile, kwa sababu hata bila hivyo bado hajakaa sawa kivile.
Kwa bado anaumwa, bado ni mgonjwa tuseme. Kwa hakuna asilimia nyingi za kusema kwamba KD Mnyama amerudi kwenye kazi. Hiyo ni hapana. Kwa hiyo tumefanya vile tu kwa sababu mashabiki wajue kwamba sasa hivi KD anawapenda na yupo kwa sababu yenu. Kwa sababu mlijitolea kumsaidia na yeye pia anataka afanye ile kwamba ndio na mimi matumaini yangu mmefanya kunisaidia, bali na mimi acha kwanza niwaburudishe kitu fulani ili mradi mjue kwamba bado nipo, nikikaa vizuri nitarudi tena nitafanya kazi.
Tukamilishe na hili hapa, neno moja kwa mashabiki zako, watu ambao wanapenda muziki wako na watu ambao wanawafuatilia kupitia Alobo Vibes TV.
Mimi napenda sana, nawapenda sana kwa sababu na watu ambao wanajitolea kwa kiasi kikubwa sana mpaka sasa hivi wanapushi, wanasaidia sana. Kwa matumaini nayaona mbele kwa sababu yao. Na asante sana.
Asante sana kwa time yako. Alright, ulikuwa nami Mtawa OG 121 cha upole behind the camera, ameweza kukiwasha na tunazima switch kama hivi.